Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Munafurahia sana maisha ya dunia na mnatumia muda wenu mwingi na nguvu zenu nyingi kuitengeneza dunia yenu, lakini msisahau kila aliye hai leo ataonja mauti. Wote mtakufa, wote nyinyi ni maiti watarajiwa. Mauti ndiyo njia ya kuondoka kwenye kituo hichi cha dunia na kwenda kwenye maisha ya akhera. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini mauti ni nini? Ni uonevu? Hapana. Ni kudhulumiwa? Hapana. Allah haonei wala hadhulumu. Haya ni mambo ya muhimu na tunaishi nayo kila siku, tunasindikiza wapendwa wetu wanaomaliza muda wao hapa wakaondoka wakenda kwenye mazingira mengine kwa njia yoyote ile watakayoondokea, lakini wanakufa. Nini kinafuata baada ya kufa? Baada ya kufa ndo mnakwenda kupewa result ya kile mlichokifanya hapa. Wa innama, si vinginevyo, kuondoka kwenu duniani na kwenda kwenye kituo kingine, kwenye aina nyingine ya maisha, huko mnakoenda hakuna jengine linalowakabili isipokuwa tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mtakwenda kulipwa ujira wenu, malipo yenu. Unachokifanya hapa, amali yako unayoifanya itakuwa ni nzuri au mbaya. Kama ni nzuri, unakwenda kulipwa uzuri wa kazi yako, na kama ni mbaya, unaenda kulipwa ubaya wa kazi yako. Kwa hiyo, kwa wale waliofanya vizuri, wasichoke kufanya vizuri na wazidishe kufanya vizuri, kwa sababu wawe na uhakika wanachokifanya leo ndo rasilimali yao wanajiwekea, watakwenda kulipwa kwa wafaa, kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na baada ya kufa hakuna jingine zaidi ya kwamba mtakwenda kulipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yani baada ya maisha ya dunia hii kuna moja tu kati ya sehemu mbili ndo mtu ataenda kufikia, ima janna au nar. Ukiondoka duniani huko kuna miji miwili watu wataenda kuishi, wataenda peponi au wataenda motoni. Sasa pia tumepewa angalizo kwenye aya hiyo, faman zuhziha anin nari, atakayeepushwa na moto, atakayeepushwa kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi. Haendi mtu kwa hiari yake au kwa matamanio yake au kwa ujanja wake au kwa werevu wake alionao au kwa msaada wa aliyowatumikia na kuwapenda. Kama mtu alikuwa mtumishi mwema kwa viumbe wenziwe, akapata good certificate of competence, wakamsifia alikuwa akafanya vizuri, hawamsaidii kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo Allah anasema nafsi zote zitaonja kufa, na kinachofuata baada ya kifo si chingine isipokuwa ni malipo. Mtakwenda kulipwa kwa ukamilifu bila ya kudhulumiwa, kwa mujibu wa mlivyotenda duniani. Na baada ya kutangazwa au kusomwa hayo malipo yenu, ndiyo yatakayoamua uende wapi, kulia au kushoto. Faman zuhziha anin nari, atakayesalimishwa na njia ya kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akasaidiwa kuingizwa peponi, haendi mwenyewe. Atakayepata matokeo kama haya, faqad faza, huyu kwa kweli amefuzu, kafaulu. Hapa nataka nisisitize hili neno moja, faqad faza. Nimetangulia kusema huku nyuma kwamba maisha yetu ya duniani yote ni mtihani.
Na mtihani unapopewa inategemewa ufaulu, ufanye vizuri, ufaulu mtihani. Lakini ukifeli, je, sasa inakuwaje? Yako matokeo ya waliofeli vile vile. Sasa inawezekana mtu ni Muislamu, kazaliwa Muislamu, kasoma Uislamu, kaishi Muislamu, lakini kwa sababu tu favorite interest yake ilikuwa ni dunia, akapoteza thamani ya aliyoyafanya kwenye Uislamu wake. Hakuyafanya kwa mujibu wa vigezo vya kwenda kulipwa akhera, kayafanya kwa vigezo vya kuboresha dunia yake. Ndo aya zote nilizozipitia huko nyuma. Kwa hiyo kama alikuwa ni Muislamu huyu mtu, kasoma dini yake, lakini matendo yake hayakuwa katika vigezo vya kwamba kafanya kwa ikhlasi, kwa kutegemea alichokifanya hapa kikamfaa alikokwenda. Kafanya aliyoyafanya kwa kuboresha dunia yake, ile ile dunia tu. Anaweza kuwa ni Muislamu, kafanya mambo mema, lakini yakapoteza ubora na yasimfaulishe kwenda peponi. Ndo Allah akatumia hizo kauli, faman zuhziha ani nari. Hata ukawa Muislamu, kama utabahatika kuepushwa na kwenda motoni, yoyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyu kafuzu, kafuzu. Katumia kipindi chake cha awali cha duniani vizuri, mambo yake aliyoyafanya yanakubalika kwa vigezo vya akhera, yatapigwa thamani na atalipwa mwenyewe kwa ukamilifu, aende kwenye maisha mazuri. Kafuzu mtihani wake mdogo wa duniani. Miaka yake hii alokaa hapa 30, 40, 50 au 100 kama wengine wanafika. Katumia kipindi chake hiki akayafanya mambo ambayo yana kiwango, yanakubalika katika mizani, katika vigezo vya malipo vya akhera. Huyu atakuwa kafaulu mtihani wake wa kipindi cha kuishi hapa. Asiyefaulu haendi huko janna, hawezi kuwa ni mwenye kuepushwa na moto, ataenda motoni pamoja na Uislamu wake.